Ni ishara ya kupokea Roho Mtakatifu, ishara ya kupewa na kupokea mamlaka ya kutekeleza huduma ya kipadre. Ni ishara ya kuchochea karama ya Mungu iliyo ndani mwako, kama asemavyo Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 1 aya 9. Kwa sababu hiyo, nakukumbusha tena uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kisha mapadre wote kuwekewa mikono, alafu Baba Askofu atataja ishara maalum kwa ajili ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawanyi wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika. Kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya Katika ngazi na hali mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hali inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Nao hao uliwaongezea waandalizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. Ee Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre.